Ahadi, yeye ni mwaminifu. Mara nyingi unaweza kuona ni kana kwamba amesahau, lakini Mungu hajasahau. Subiri, Bwana atatenda.
You are worthy, my God. We worship you, Jesus. Makataboshiri bakadabosa. Katariboshiri bakodabosa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Inua mikono, sema sitaabudu. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti, sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Sema naleta, naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka. Yesu, wewe mtakatifu. Sema naleta, naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Wewe ni mtakatifu, takatifu, takatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Pokea sifa, pokea sifa na utukufu, na utukufu, na heshima, na heshima. Pokea sifa na utukufu, na heshima, na heshima.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Let us appreciate our pastor with a big hand.
Mshukuru mchungaji wetu makofi.
Uh-uh. Is that the way you appreciate?
Hiyo ndio unashukuru.
I want us to appreciate in a better way.
Nataka tufanye kwa njia iliyo bora.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you put your hands together? Give a mighty hand clap to Jesus. Amen. I want to appreciate God for the opportunity to come to Nakuru one more time. I want to appreciate God for Pastor Musembi and his beloved wife in absentia. I want to appreciate the opportunity given to me. It is not by force. It is not because I deserve to come, but it is because it is in their, what do you call it in English? It is in their power.
Kwa nguvu zao.
Amen. To Invite me to come.
Ni kwa hiari yao walinikaribisha nije.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Twende kwa kitabu cha Kutoka sura yake ni ya pili.
I want to speak very briefly tonight or this afternoon.
Nitanena dhuhuri ya leo kiufupi.
Thank you, worship team. God bless you. Exodus chapter 2.
Kutoka sura ya pili.
I'm reading from verse number 1 down to verse number 10.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka,
And took to wife a daughter of Levi.
akaoa binti mmoja wa Lawi.
And the woman conceived and bare a son.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
When she saw him that he was a goodly child, she hid him for 3 months.
Na alipoona alikuwa mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
And when she could no longer hide him, she took for him an ark of bulrushes and daubed it with slime and with pitch, and put the child therein. And she laid it in the flags by the river's bank.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
And his sister stood afar off to wit what would be done to him.
Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata.
And the daughter of Pharaoh came down to wash herself at the river, and her maidens walked along by the river's side. And when she saw the ark among the flags, she sent her maid to fetch it.
Na binti wa Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
And when she had opened it, she saw the child, and behold, the baby wept.
Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti wa Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Ibrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu?
And Pharaoh's daughter said to her, Go. And the maid went and called the child's mother.
Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mamake yule mtoto
And Pharaoh's daughter said unto her, Take this child away and nurse it for me.
wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha.
And the child grew, and she brought him unto Pharaoh's daughter, and he became her son.
Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe.
And she called his name Moses.
Akamwita jina lake Musa,
And she said, Because I drew him out of the water.
akasema, ni kwa sababu nilimtoa majini.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you for this afternoon.
Baba yetu wa mbinguni, tukushukuru kwa dhuhuri hii ya leo.
We give you glory and praise, even as you prepare us for greater things.
Tunenee hata unapotuandaa kwa mambo makuu.
Thank you for every man and every woman that have come
Asante kwa kila binti na kila mume ambaye amekuja nyumbani humu, ee Bwana, wanayo shauku kupokea toka kwako.
into this house, O God. They have a desire to hear from you. And I pray, God, that you may cover me with the blood of Jesus. In Jesus' name, I do pray.
Kwa jina la Yesu naomba, amen.
Say amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Allow me to speak very briefly today
Niruhusu ninene kiufupi leo
on what the Lord wants to do this afternoon.
kila ambacho Bwana anataka kutenda dhuhuri hii.
I'm speaking on what the Lord is going to do this afternoon.
Nanena kuhusu kila ambacho Bwana atatenda dhuhuri hii.
Anointing for divine connections.
Upako wa maunganisho ya kiungu.
Somebody look at your neighbor and say, neighbor, there is going to be anointing for divine connections.
Jirani, kutakuwa na upako wa kuunganisha kiungu.
Come on, touch them a bit and tell them you only need a connection
Unahitaji maungamanishaji
to get you to where you need to go.
kupeleka mahala ambapo unataka uende.
I'm so glad when I was sitting there and Pastor was saying he received a call from where that place, Norway,
Nilifurahia jinsi vile mchungaji alikuwa pale akisema kwamba amepokea simu kutoka Denmark,
and confirms in my spirit that God is releasing a spirit of connections.
na ikathibitisha ndani ya roho yangu ya Kwamba Mungu anaachilia roho ya kuunganishwa.
Somebody one time said, you only need one door
Mtu alisema tu unahitaji lango moja kufungua dunia yote,
to open up your world. And that is what God is going to do today.
na kila ambacho Bwana atafanya leo.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini sema amina.
I do remember that even in life,
Na nakumbuka kwamba hata maishani,
the principles of this life is that you cannot get to your destiny
kanuni za maisha haya ni kwamba huwezi fika kwa hatima yako
without a person or an institution that would hold your hands to facilitate your journey
pasipokuwa na mtu ama chuo ambacho kitakushikilia mikono yako kukuwezesha kwenye safari mahala ambapo unaenda.
to where you want to go. God's desire and purpose is to bring you to the place of your destiny.
Shauku la Mungu na tamanio lake ni kukuleta hatima mahala pako,
Is to bring you to a place that nobody can pull you out.
kukuleta mahala ambapo mtu hawezi kutoa,
Establish you in a place where whether the devils will join hands and try to get you out, they will not be able to succeed.
akusitirishe mahali iwapo ibilisi wataungana mikono wajaribu kukutoa, hata hawataweza kufanikiwa.
And I come to you today to say to you that something special is going to happen.
Nimekujia leo kueleza jambo maalum laenda kutendeka.
Whatever door God is going to open, whatever connections that God is going to release, is a connection that no man can change.
Malango na milango ambayo Mungu atafungua, kuungamanisho ambapo Mungu ataachilia, kuunganishwa ambapo mwanadamu hawezi badilisha.
They can join hands with all your enemies, but the door that God opens, He says, I will open the door and no man can shut it.
Ataungika ndio maadui wote, lakini mlango ambao Mungu amefungua, anasema nitafungua mlango, hakuna mwanadamu ataufunga, na nikifunga hakuna mwanadamu atafungua.
And if I close it, no man can open. Somebody say amen.
Sema amen.
I want you to look at your neighbor and say, neighbor, this Friday in Nakuru, the key is in the hands of God.
Ambia jirani, jirani, Ijumaa hii Nakuru, funguo kwa mkono wa Mungu, anaingia kwenye mlango na kufungua mlango huo, na utaingizwa kwa mwanya mwingine.
He is entering it into the door and opening that door. And you're going to be ushered into a new dimension of life. If you believe it, shout amen.
Kama unaamini sema amen.
Shout amen to Jesus.
Amen kwa Yesu.
Somebody lift one of your hands and say, Father, open for me a divine connection in the name of Jesus.
Inua moja mkono, sema Baba, fungulie mlango wa kiungu kwa jina la Yesu.
Even as you say that, I want you to say it meaningly that your business connections will open up.
Hata unaposema hivyo, sema kumaanisha kwamba miunganisho ya biashara itafunguka, kuunganishwa kwa ndoa itafunguka,
Your connections in your marriage will open up. Your connections in going out of the country and even going to another nation, expanding your territory is coming your way in the name of Jesus.
yako taifa lingine, kupanua maeneo yako itakuja kwa njia yako kwa jina la Yesu.
Somebody say, Lord, connect me in a divine way in the name of Jesus.
Sema Bwana, niunganishe kiungu kwa jina la Yesu.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Shout a bigger amen.
Piga amen kwa Bwana.
When I look at life,
Napotazama maisha,
I see in life you have to have somebody.
naona maishani lazima uwe na mtu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Look at your neighbor and say, neighbor, where you are, a lot of people have played a role.
Ndiye jirani ulipo, watu wengi wamefanya kazi kufikisha.
If you are married, they got you in somebody's house.
Kama umeolewa, walikupeleka kwa nyumba ya mtu,
Am I communicating?
wawasiliana.
There's somebody that caused you to connect.
Kuna mtu aliyesababisha mkaungamanishwa.
When I look at life, I see even in this life, there are great people whose doors were opened and connections came because of a connection that was divine.
Napo naangalia maisha, naona hata maishani humu kuna watu wakuu ambao milango yao imefunguliwa na wakaunganishwa kwa sababu ya kuunganishwa ambayo ilikuwa ya kiungu.
Our own sitting president,
Rais wetu anaye aliyeko sasa Uhuru Kenyatta
Uhuru Kenyatta, he had Moi.
alikuwa na Moi.
Moi held him when he didn't even know how to speak.
Mzee Moi akamshika, hata hakujua kuzungumza.
And he said, ndiye huyo.
Kijana
Nimeangalia watu yote hawana hiyo mtu ni hii.
na wabakia
In South Africa, I see Nelson Mandela got hold of Thabo Mbeki, a man that nobody knew, and he brought him to the limelight.
kula Afrika Kusini, naona Nelson Mandela alishika Thabo Mbeki, jamaa mtu hakujua, akamleta mbeleni.
Somebody say amen.
Tutasema amen.
I want to say to you today, the Lord will connect you.
Tunakueleza leo, Bwana atakuunganisha.
There is a divine connection anointing.
Kisha kiungu ya upako, Basi tunakupokea leo
The anointing Is coming upon you today will be an anointing that nobody can stop.
kwa upako ambao kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amen.
When God wanted to bring the children of Israel out of the land of Egypt, he raised an eagle.
Mungu alikuwa anataka kutoa watoto wa Israeli kutoka kwa nchi ya Misri, aliinua mtu,
He connected them to a divine connection.
aliwaunganisha na muunganisho wa kiungu, na alikuwa Musa,
And this eagle was Moses. And he brought them out of captivity using one man whose name was Moses.
akawatoa kwa utumwa, chukua kutumia mtu mmoja, jina lake ni Musa.
May God send your Moses in the name of Jesus.
Wacha Musa wako kwa jina la Yesu.
When the children of Israel were in captivity and they were almost getting killed and get murdered in mass, God connected them, raised a certain figure, and her name was Esther.
Watu wana Israeli walikuwa utumwani na karibu wanauawa na kuuawa kwa uhalifu. Mungu aliwaunganisha kuinua mtu, jina lake ni Esta, na Esta wokovu ukaja.
And through Esther, their salvation came. I want to tell you today, it doesn't matter the size of the person.
Nakwambia leo, haijalishi hali,
It doesn't matter how far they are educated or even how low they are.
haijalishi wamesoma vipi, hata chini wakoje, wakati unaunganisha kiungu hakuna atakayeelewa, lakini Bwana Mungu atafungua lango hilo na kusababisha kila mtu kwamba ushughulike na mwanadamu ni Mungu mkuu unayeshughulikia.
When the divine connection comes, nobody will understand. But the Lord God will open that door and cause everybody to know that you are not dealing with a human being. You are dealing with God Almighty. Somebody say amen to the Lord.
Mtu aseme amen kwa Bwana.
God will use even a small child.
Mungu atatumia mtoto mdogo.
I see Naaman.
Naona Naamani alikuwa anateseka na ukoma, na akawa na shauku ya kupona.
He was suffering from leprosy and he desired to be healed. He desired to come out of leprosy.
Alitamani kutoka kwa ukoma, na Mungu akamuunganisha na mjakazi aliyekuwa kwenye nyumba yake kumwachilia kwa wokovu wake.
And God connected him to a house girl who was in his own house to lead him to his own salvation. I see you coming out of your struggles, coming out of your troubles, coming out of negativity, and coming to the place where God wants you to be.
Na kuona ukitoka kwa mng'ang'ano, kutoka kwa shida zako, ukitoka kwa ugumu na kwenda mahali ambao Mungu anataka uwe.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Say amen to Jesus.
Sema amen kwa Yesu.
Touch your neighbor, say neighbor, you only need one door to bring you out.
Ambia jirani, unahitaji tu mlango mmoja ukutoa. Nathani, nabii Nathani
And he also had the prophet Samuel,
alikuwa pia na nabii Samueli aliyemshika mkono na akamleta kwa ufalme.
who held his hands and brought him to the kingdom. There is one thing to be anointed, and there is another for the door to open.
Kuna jambo moja kupakwa, kuna lingine la mlango kufunguka,
How many of you know you can be so much anointed
Wangapi wanajua unaweza kuwa umepakwa? Ndio,
and go nowhere?
sijui wapi na hakuna penye utaenda.
How many of you know you can have a very wonderful business
Unaweza kuwa na biashara bora kabisa
and your stocks are just overwhelmingly mighty?
na umejaza vitu pale tu,
You have everything, your stock is just overboard.
unavyo kila kitu, hata vyafurika.
And yet, year in, year out, your stock is stuck.
Mwaka nenda mwaka rudi, bado tu bidhaa zako zimekwama pale.
Let me give you an example.
Wacha nikupe mfano.
There is a lady, she was running a boutique,
Kuna binti hapa alikuwa anauza nguo
and her boutique had everything from everywhere.
na duka lake la nguo lilikuwa na kila kitu toka kila mahali.
She had so much in the boutique.
Alikuwa amejaza vitu kabisa, na akasema
And she said, I've had this stock for a long time.
nimekuwa na bidhaa hizi kwa muda mrefu.
And she took part of the stock and went and gave to the poor.
Na akachukua sehemu yake akaenda akapatia maskini.
She went back to the shop.
Akarudi kwa duka, akaanza kuamini Mungu.
She began believing God. Then one day she came to the church and she said, Bishop, I need anointing in my shop.
Siku moja akaja kanisani akasema, askofu, nahitaji upako kwenye duka langu.
I said, what kind of anointing do you want?
Upako aina gani?
She said, I need my shop to open up and to have customers in a big way.
Nataka duka langu lifunguke na upate wateja kwa njia kuu.
I said, no.
Nikasema hapana, tunachohitaji mlango mmoja tu, mlango wa kiungu wa kuunganisha, mlango mmoja,
What you need is one door, a divine connection, one door, and your shop will just explode.
na duka lako litalipuka.
Then she said, what do I do?
Nitafanya nini?
I said, I'm coming to pray.
Nakuja kuomba.
We went to her shop in town, and we went round places.
Tukaenda kwa duka lake pale mjini,
And by the time I realized entering her shop, I was already in the shop.
tukazunguka kila eneo. Nilipotambua kuingia kwenye duka, nilikuwa ndani.
I said, let us pray.
Nikasema acha tuombe.
I prayed only one prayer.
Kaomba ombi moja tu, Bwana,
Lord, bring divine connection
leta kuungamanishwa kwa kiungu kwa binti huyu kwa jina la Yesu.
for this woman in Jesus' name. After finishing prayer, she was still asking, are you still praying?
Baada ya kuomba aliniuliza, je, bado waomba?
I said, I've finished.
Nikamwambia nilimaliza, Sio lazima nitingike.
I don't have to shake. I don't even have to sweat.
Hata sihitaji kutoa jasho.
I just need to declare.
Nahitaji tu kutangaza.
And the divine connections will begin.
Na kuungamanishwa kwa kiungu kukaanza.
Then she said, please, sit down here, take a soda with my young people.
Akasema tafadhali keti hapo unywe kisoda.
And we sat down.
Tukaketi chini.
While we were seated,
Tulipokuwa tumeketi,
tell your neighbor, while they were seated, a certain old lady walked in.
mwambia jirani yako, binti mzee, mama mzee akaingia.
She had dust on her feet.
Alikuwa na vumbi sana kwa miguu yake.
She walked in and started looking at the cheapest area of the clothes, the cheapest.
Akaingia ndani. Akaanza kuangalia sehemu ambayo bei rahisi ya nguo, sehemu ya bei rahisi, nguo za rahisi.
Ile eneo ya mpaka akamuuliza ule mama, hii ndio sehemu ya vitu vile ziko cheap? Mama akamwambia ndio. Kuna nguo moja natafuta, inakaa kama uniform hii nimevaa. When I was seated there, Pastor, the Spirit of the Lord spoke to me and said, this is the door.
Bado niko pale. Roho wa Mungu akanenea, huu ndio mlango.
She said, I'm looking for uniform like this.
Akasema natafuta uniform.
The lady said, can you wait?
Binti akasema,
I look for it in the next shop and bring it to you.
unaweza ngoja niangalie kwenye duka linalofuata?
She said, yes. Do you have some water?
Unayo maji?
Then the lady, the handler, yule mfanyikazi wa yule mama, akasema hatuna maji.
Kazi wa mama,
Nikamwambia,
nyamaza,
tafuta maji upatie huyu mama.
leta.
Mama, njoo ukae hapa. Mama akakaa. Nikamuuliza mama, unafanya wapi? Akaniambia she works in a big institution.
Anafanya kwa taasisi kuu sana,
Big institution.
taasisi kubwa.
Then I said, what are you looking for? I'm the one who was engaging her.
Unatafuta nini?
She said, I'm looking for uniform.
Natafuta vazi rasmi za hiyo.
My boss sent me to look for a sample
Mkubwa wangu amenituma kutafuta sampuli
for all the staff. Na nimetembea hata hii sehemu.
kwa kila mtu kwenye taasisi hii.
Kamuuliza sample, alafu sample because wanataka kufanya order. Si yule mama mwenye shop ameenda? Hajarudi. Nikaomba Mungu, Mungu acha apate hiyo sample, apate. Yeye hajui ni sample. Hii ni mlango. Wakati yule mama alirudi, huyu amekaa hapa anakunywa, alikuwa anakunywa soda, hakuletewa maji, alikunywa soda. Akasema, Gai, umepata wapi hiyo? Akasema, usijali, kama unataka niongeleshe mimi. Yule ameingia hata hajajua, niongeleshe mimi. Mama yule akasema, lete, unauzaje? Akamwambia bei. Akamwambia, lete niende, nitarudi ama nikupigie simu. She left. And I told the owner of the shop, that is a door.
Akatoka. Nikaambia mwenye duka, huo ni mlango,
She was like, how?
itakuwa kivipi?
The door does not look so wonderful.
Mlango haukai bora, haukai mzuri.
Don't wait for a door that looks golden.
Usingoje mlango ambao unakaa na dhahabu.
Sometimes the door may look very rough.
Wakati mwingine huo mlango utakaa umepiga kutu, lakini nyuma ya hiyo kuta kuna upenyezo kwako.
But behind that door, there is a breakthrough for you. Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Now, when the following day, I was interested to know what was going on. The following day,
Siku iliyofuata nilikuwa nimefurahishwa sana kuona kilichoendelea.
I called the lady.
Nikaita binti huyo, je, ulipata huyo mama?
Did you contact that woman? She said, not yet. I said, call her.
Bado. Nikasema mpigie, kwa maana milango lazima ibishwe.
Because doors are knocked. Say amen.
Sema amen.
You pursue. You don't just sit back.
Unafuata, fuata, fuata kabisa.
Pursue. Nikamwambia pursue. Fuata hiyo mlango. Akasema, Bishop, I'm calling her now.
Nampigia sasa, piga ya simu.
Then she called her. When she picked the phone, the lady on the other side was saying, I was sent to you.
Alipochukua simu, nilitumwa kwako, niliambiwa ngoja mpaka upige
And I was told to wait until you call. And then we need you in the company.
ndani yako pale kwenye kampuni.
A big institution. When she went there, she was received like a VIP.
Taasisi ndio alipokelewa kama mgeni wa heshima,
She was taken to the MD's office by the very woman who looked ragged, who looked not nobody.
alipelekwa pale kwa MD. Na yule yule binti aliyekuwa haina kitu kabisa, hayuko mtu, yule aliyekuwa anamwelekeza akampeleka kule.
She's the one who was leading the way and saying, Wanakungojea. When she entered, there was a panel
Alipoingia kulikuwa bodi imekaa karibu watu 7.
of about 7 people. And the question they were asking her, are you able to supply us these uniforms For our institution in Nairobi and our institution in Mombasa and our institution in Kisumu?
Swala walilomuuliza, Unaweza tuletea hizi nguo kwa taasisi yetu Nairobi, Mombasa na Kisumu?
The lady said, yes, I can.
Ndiyo naweza.
Where do you get them from?
Unazitoa wapi?
She said, don't worry.
Usijali.
I know where to get them.
Mimi najua pa kuzipata.
Somebody help me with a big amen here.
Nisaidie na sikuelewa
Never understood the power behind divine connections.
nguvu nyuma ya viunganishi vya kiungu.
Until today, I am coming from that place and I have an order.
Leo nimetoka pale, ninaye napeleka ambayo itanipa
An order that will give me instantly cash of 7 million Kenya shillings.
pesa milioni 7 ya Kenya kama prophet.
As a prophet, I said, woman, serve the Lord.
Kasema, binti, tumikia Bwana, tumikia Bwana.
Serve the Lord. I am here with the same anointing.
Niko hapa na upako huo, upako Mungu.
The anointing for divine connections. God will connect you to things you have never dreamt of.
Mungu atakuunganisha kwa vitu ambavyo hujaota, atakuinua kwa kiwango hujaifika kwa jina la Yesu.
He will lift you up to a level you have never been to. In the name of Jesus, you only need one door.
Unahitaji mlango moja, moja, moja,
I say one door. I say one door. And the Lord will do it for you.
na Bwana atakutendea.
Come on, help me today.
Nisaidie leo jirani, tayari,
Look at your neighbor and say, neighbor, you only need ready for this. If you are ready, shout yes.
uko tayari.
She was, at one time she called me and she said, Pastor.
Wakati mmoja akanipigia akasema, mchungaji,
And you know when miracles happen, that's when people believe you're a man of God.
umejua wakati miujiza inatendeka ndio wanaamini wewe ni mtumishi wa Mungu.
She said, Pastor, ndiroĩ wĩ mũndũ wa Ngai.
Mchungaji, wewe ni mtu wa Mungu hakika.
Sikuwa najua.
Sikuwa najua, nilikuwa na doubt.
No rĩu ndamenya
Nimejua sasa wewe ni mtumishi na umetumikiwa na Mungu.
we ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Agakũrathime mũno.
Mungu akubariki sana.
Agwĩkage wega. And I was just like, amen.
Wewe amen.
Amen. Do you know what?
Haleluya. Unajua nini?
From these meetings, you will know that God is here.
Kutoka mkutano utajua kwamba Mungu yuko hapa.
I say you will know that God is here.
Nasema utajua kwamba Mungu yuko hapa.
Divine connections.
Kuunganishwa kiungu.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Somebody wave and shout amen.
Sema amen.
Now listen.
Sikiza.
Divine connections.
Kuungamanishwa kwa kiungu.
Moses was born,
Musa amezaliwa.
and there were so many things that were against Moses
Kulikuwa na masuala mengi sana yalikuwa na dhidi ya Musa
that can relate to your situation.
ambayo unaweza linganisha na hali yako.
Number one, he was born when the law was against him.
La kwanza, alizaliwa wakati ambapo sheria ilikuwa kinyume chake.
You might be born when the law is against you.
Unaweza kuwa umezaliwa sheria iko kinyume chako, sheria ya ufanisi, sheria ya kwenda mbele.
The law of prosperity, the law of progress. When that law gauges you, your gauge is very low.
Wakati hiyo sheria inakupima, unapata mizani yako iko chini.
The law of progress, when it checks you out, it sees that you are not permitted.
Sheria ya kufanikiwa na kuendelea inapokutizama na inaona kwamba wewe hufai kwenda mbali kuliko uliko.
You are not supposed to go beyond where you are. So the law was against him, because the law that was working then was a law that all boys should never leave.
Sheria ilikuwa dhidi ya Musa, kwa sababu sheria iliyokuwa ilikuwa inasema kwamba vijana wote wasiwaishi.
It was only after Pua and Shiphrah that did what they did that the law was changed a little.
Ilikuwa tu baada ya Sifra na waliwacha waishi, sheria ilibadilishwa na wakasema vijana wote watupwe kwenye mto na waende na maji.
And they said all the boys be thrown into the river and go with the water. That is the time when this man was born.
Huo ni wakati Musa alizaliwa.
I want to say to you today, you are born with a seed, a seed of destiny.
Nataka kueleza leo, umezaliwa na mbegu, mbegu ya hatima.
And that is what the devil is after.
Ndio kenye ibilisi anafuata.
And that's why the laws of the devil are against you, that whatever you touch may not grow.
Ndio kwa maana Bwana ya adui ziko dhidi yako, chochote hakitafaulu, uendako milango haifunguki.
Wherever you go, doors don't open. But I've come to tell you, the Lord is preparing a divine connection
Kuja leo kuambia Bwana anaandaa kuunganishwa kiungu.
against him.
Ile ni nini kilikuwa kinyume naye?
He had helpless parents.
Alikuwa na wazazi ambao hawangeweza kumsaidia.
Helpless parents.
Wazazi hawangeweza kumsaidia kamwe.
Oh, his mother and father were all slaves.
Baba na mama wote walikuwa watumwa,
They were under the oppressive spirit.
walikuwa chini ya roho ya kufinyiliwa.
Maybe what you're looking at on the left and the right concerning your life, There is no strength.
Labda unaangalia kushoto kulia kuhusu maisha Hakuna nguvu.
When you look at your parents, they cannot help you.
Ukiangalia wazazi wako hawezi kusaidia.
When you look at your brothers, none of them can help you.
Ukitazama ndugu zako hakuna anayeweza kusaidia.
Even those that can help you a little, they cannot push you to the next level.
Hata wale ambao wanaweza kusaidia kidogo hawawezi kusukuma kwa kiwango kifuatacho.
You have helplessness all around you.
Uko na yote karibu nawe.
This boy had parents who could not help him.
Kijana huyu alikuwa na wazazi ambao wangemsaidia,
But in that very process, God was getting ready to raise a divine connection, a hand that nobody can stop, a connection that nobody can stop.
lakini katika hiyo hali Mungu alikuwa anajiandaa kuinua kiwango cha maungamanisho ambayo mtu hawezi kusimamisha, muunganisho ambao mtu hawezi kusimamisha.
I prophesy to you today that there is going to be a connection about your life that the devil has nothing to do with it.
Natabiri leo kutakuwa na ungamanishaji kuhusu maisha yako ambayo ibilisi hawezi fanya chochote.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amen.
Number three, the boy himself was tiny and helpless.
La tatu, kijana mwenyewe alikuwa mdogo na hakuwa na msaada kabisa, angejisaidia.
He was tiny
Alikuwa mdogo, hawezi jisaidia.
and helpless. When you look at your own strength, your own ability, you may not have the capital.
Unapoangalia nguvu zako mwenyewe, uweza wako, hauwezi kuwa na
You may not have the power and the strength to push your life to the next level.
hauna nguvu na uwezo kusukuma maisha yako kwa kiwango kifuatacho.
You need a bigger hand that will hold your tiny hands and lift you.
Unahitaji mkono mkuu ambao utakushika mkono mdogo huo na kukuinua.
That is the message I came with.
Huo ndio ujumbe nimekuja nao.
You will need a bigger hand to hold your tiny hands.
Unahitaji mkono mkubwa, shika mkono mdogo, mikono yako itashikwa, ambayo mkono ambao utasimamisha.
Your hands are going to be held by hands that nobody can stop. May the grace come upon your life in the name of Jesus.
Wacha neema kuja maishani mwako kwa jina la Yesu. Mamake alichukua kijana na ule kutoweza kusaidika kule, akamweka kwenye kisafina, akamweka ndani ya safina.
Made an ark and placed her in that ark and said, let me allow the boy to float.
Wacha niruhusu mtoto aelee.
So he was in the ark made from the love of the mother.
Alikuwa kwenye safina,
And the mother released her into the world and said, face the world, my son, face the world.
imetoka kwa upendo wa mama, akamwachilia kwa maji, akasema kutana na ulimwengu, kutana na ulimwengu.
I know you are a son with a destiny, but there is nothing much I can do for you.
Nimejua wewe ni mwana mwenye hekima, siwezi fanya lolote kwako.
Oh, just go with my prayers.
Enda tu na ombi langu.
Some of you that are seated here, you are sitting on the prayers of your parents.
Wengine wameketi hapa, umekaa kwa maombi ya wazazi wako, nyanya yako anakutazama na wanakuombea.
Your grandmother is looking at you and they are praying for you. They have nothing they can offer.
Hawana chochote wanaweza kufanyia, kila kitu alicho nacho ni labda tu ng'ombe moja na nyumba ya nyasi na maombi yao.
The only thing that they have is maybe one cow, a mud house, and their prayers. That prayer is what sustains you, is what is keeping you going.
Maombi hayo kila ambacho kinakuhifadhi, kinachoweka ukiendelea.
Somebody say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Somebody wave and shout a bigger amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
God is going to do something great.
Mungu atatenda jambo kuu.
Wow. So he released the boy, and the boy began to float
Akaachilia kijana, mtoto akaanza kuelea
to the direction of the river.
kuelekea mahala ambapo mto unaelekea.
But this is what I see.
Na hili ndilo naona
As the bulrushes were, the ark of the bulrushes was floating.
wakati ambapo safina ile ilikuwa inaelea,
It was not going smoothly.
haikuwa inaenda vizuri, ilikuwa yazunguka yazunguka yazunguka, wakati mwingine inaenda kama imenyoka.
It was going round. Sometimes it is going straight. Tell your neighbor it goes round and sometimes goes straight.
Mwambie jirani yako yazunguka, wakati mwingine inaenda nyofu.
That is your life.
Hayo ni maisha yako.
At times it is going smooth.
Wakati mwingine yaelea, wakati mwingine imekwama, yaanza kuzunguka, haujui inachukua mwelekeo gani.
At times it is stuck. Begins to go round. You don't know which direction you are taking. Life is just moving with you.
Maisha yaenda nawe tu.
I prophesy that that kind of life is coming to an end today, because God is releasing a divine connection that is going to change the course of your life in the mighty name of Jesus.
Tabiri ya aina ya maisha inafika mwisho leo, kwa sababu Mungu anaachilia itakayobadilisha maisha yako katika jina la Yesu.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Today you are living in a big house.
Leo unaishi kwa nyumba kubwa, kesho unaenda chini.
Tomorrow you are down. Today you are eating in a good place.
Leo unakula mahala pazuri,
Tomorrow you are eating with construction company workers.
kesho wewe unakula na kwao.
Oh, you don't know what's going on with your life.
Haujui kinachoendelea maishani mwako.
Today people are praising you.
Leo watu wanakusifu.
I can see Moses inside the ark.
Sioni Musa akiwa ndani ya safina, anaona upepo ukizunguka.
He's seeing the sky going round. At times it is just still. He doesn't know what is going on.
Wakati mwingine sijui kinachoendelea, lakini nashukuru Mungu, mahali Mungu Bwana anaandaa muunganisho kiungu.
But I thank God that somewhere, somewhere, the Lord is preparing a divine connection. Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
I feel in my spirit
Nahisi rohoni
One connection.
Ambia jirani yako kuungamanishwa tu moja, jinsi vile Musa alipata
Like the one Moses had with Jethro.
na Jethro,
Like the one Joseph had
kama ile ambayo Yusufu alikuwa nayo, na
with the butler in the prison.
yule kwenye jela aliyekuwa na mwokaji wa mkate.
Say amen.
Sema amen.
I don't know who I'm talking to tonight, but I feel somebody's here that the Lord sent me to speak to you.
Sijui nanenea nani? Nahisi mtu akapa na Bwana amenituma nikunenee.
May you connect to the divine connection.
Wacha ungamanisho na kiungamanisho ya kiungu.
May this anointing be your anointing today.
Wacha upako huu upako wako leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody touch your neighbor and say, neighbor, your floating life
Mtu kuza jirani yako, mwambie jirani, maisha yako yakueleaelea na kuzunguka itafika mwisho.
will come to an end. You don't know the destiny.
Haujui hatima.
If you ask Moses, where are you going?
Ukiuliza Musa uelekea wapi,
He says, where the river leads.
atasema popote ambapo mto utapeleka.
And people without a direction are the ones who say, I don't know what life will provide for me, but I'm just floating with the life.
Na watu ambao wana mwelekeo ni wale wanaosema sijui maisha itanipatia nini, lakini mimi naelea tu.
But when you get divine connection, the destiny is clearer.
Ukipata kuungamanishwa kiungu, hatima yako inakuwa hakika.
In the name of Jesus Christ, say amen to the Lord.
Kwa jina la Yesu. Sema amen kwa Bwana.
I feel like I want to pray, but allow me to speak this and finish.
Nahisi ya kwamba nataka kuomba, niruhusu kunena hili nimalize.
After this boy was moving with the river, he was confined to the basket.
Baada ya huyu kijana kuzunguka kwenye mto,
His hands were weak.
alikuwa pale kwenye mikono yake ilikuwa dhaifu, hakujua mwelekeo anaelekea wapi.
He did not know the direction he was going. His mother released him to the world and was saying to him, Moses, if we meet, we will bless the Lord.
Mama yake alimwachilia kwa ulimwengu, alikuwa anamwambia Musa, tukikutana tabariki Mungu, tusipokutana wacha Bwana kuhifadhi.
But if we do not meet, may the Lord keep you from me. The mother's love was with the boy.
Upendo wa mama ulikuwa na kijana.
I want to say to you today, God's love has been on you.
Nitakwambia leo, Mungu upendo wa Mungu unao na Mungu anakuelekeza, lakini toka leo kuna mkono waja, Mungu mkono wako unakuja juu ya maisha yako, badilisha hadithi yako,
Your parents' love has been on you. And that has kept you going. But from today, there is a hand coming, a divine connection, an anointing coming upon your life that will change your story, that will silence your enemies, that will cause everybody who expected you to go down, they will be silenced in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
If you believe it, shout amen. Shout amen. The same Nakuru will witness the goodness of the Lord upon your life.
Hapa Nakuru wema wa Bwana juu ya maisha yako.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini sema amen.
Mwambie jirani yako hata connect na mtu akulialia kama wewe. Akileta divine connection, analeta mtu ana nguvu kukuliko. Analeta mzito.
Mzito,
Mulito.
mzito kabisa.
Tell your neighbor, get ready, because the kind of connection that's coming your way
Jiandae, kwa sababu aina ya kuunganishwa inayokuja njiani kwako itabadilisha hadithi yako milele.
will change your story forever. How many believe this?
Wangapi wanaamini hili?
How many believe this?
Wangapi wanaamini hili?
Wave your hand and say amen.
Unga mkono wako, sema amen.
We were in a meeting. Wacha kuombaomba ndogo ndogo, tafuta kamla.
Wacha tongolo tongolo
Nikamwambia rent unalipa pesa ngapi? Akaniambia ni kama 15,000 per month.
15,000 kwa mwezi,
Na amekuwa na arrears ya 6 months.
na baada hajalipa miezi 6,
Hiyo ni ngapi?
90,000.
Eh?
90,000.
105, 90. Hapa inaonekana.
90,000.
Matiang'i, where are you, Matiang'i? Oh.
90,000.
Huyo anasema 90.
90, 15,000 per month times 6, 90.
Kuna mwingine amesema 105.
9 per month.
So let Matiang'i stay. So, rent inatakikana.
Kwa hivyo
Watoto wake shule wamefukuzwa. Ako Marekani. Tunahubiri na yeye. Tuko kwa conference moja. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Sema amen. Ameniambia hii maneno. Mimi naanza kushangaa. Nimpatie? Maana ninazo. Kwa neema ya Mungu nilikuwa nazo. Si kwamba siku zote ninazo, lakini kwa wakati huo nilikuwa nazo. Usiniulize saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Now, as we were seated, he said, Bishop, niombee.
tulipokuwa tumeketi, akasema niombee.
Kuna neema naona juu yako. Hiyo ndio nataka, sitaki hiyo pesa.
Hata hiyo ndio nataka.
Nikamshika Sina chochote cha kubaki. Nilikimbia, nilienda tu kwa ile dirisha. Nikasema, I want this and this.
Nataka hili na hili.
Where is your pastor? Shika.
Pasi yako iko wapi?
Anaangalia hivi anasema, there's something about you
Kuna jambo kuhusu wewe ambalo sielewi.
that I don't understand. Wait.
Ngoja.
Kaingia huko ndani, kurudi. Come for your social security tomorrow.
Kadi ya social security akapewa kujia kesho.
So this pastor saw all this and was like, there's something about you that I need it.
Huyu mchungaji aliona haya yote. Kuna jambo kuhusu wewe nakuhitaji, nakuhitaji.
I need it. So nikamshika mkono. Akaniambia, nataka mlango ambayo hiyo mlango ikifunguka, mambo ya rent kwisha.
Napokea.
Mamangu reserve atajengewa nyumba.
Pokea.
Kanisa tutakuwa na dispensary, tutakuwa na shule. Mimi mwenyewe maisha yangu itaenda vizuri. Kale kagari kana kwama kwama barabarani pia katatoka na magari yatafika.
Toa moshi.
Mama atakuwa na yake, mimi na yangu. Oh, tutakuwa tunakula chini, tunalala juu.
Hallelujah. Receive it.
Let me tell you, this is a true story.
Wacha niwaambieni. Ni hadithi ya ukweli.
Tukaenda tukakaa. Baada ya ibada kukatokea jamaa anakaa mlatino latino hivi, amevaa open shoes. Jamaa kembamba tu, kamekaa tu kwa kona mahali, kametulia tu.
Kana maneno.
Huyu ndugu akasalimia kanisa, mimi nikahubiri. Baada ya kumaliza, ndio ujue mlango yako ni yako. Na siku hiyo nilihubiri. Kama nikuhubiri siku hiyo nilihubiri. Naye mwenyewe akashuka. Kwa hivyo kama ile mlango ilikuwa yangu ni mimi nilipata. Lakini ilipita ikapitia huyo jamaa. Maana nilisahau nilimwombea, nikamwachilia hiyo kitu. Yule jamaa akiwa pale akatumana, akasema ningependa kuona pastor. Pastor akaenda, maana pastor anamjua, sisi hatumjui. Tukaona pastor ameenda, wakaongea. Kaambia pastor, nataka hao wahubiri wawili waje kwangu leo for supper.
Chakula cha jioni.
So akaja akatuambia ule jamaa anasema leo jioni mtakula supper kwake. Mimi nikageuka nikamwangalia, nikaona viatu, provided hatutakuchukua muda mrefu. Amen. Jioni tukaja chukuliwa. We. Kwanza gari iliyoshuka hapo tuliangaliana. Hakuna haja ya huko. Unajua nilitoka kwa room bila socks. Kumbe gari yenyewe iko na sofa upande huu na upande huu, unakaa miguu inakuwa juu. Sasa miguu ikaonekana na imepanda kweli. Hizi socks zinasaidiaga sana. Angalia mwenzako hapo mwambie, hujui nini imefunikwa huko. Tulipoenda kwa hiyo nyumba, gate inajifungua. Ya kwanza ikafunguka, ya pili ikafunguka. Tukateremka, tukaingia basement, pia kuna gates kama mbili. Pa, pa. Tunashuka. Kushuka unashuka kwa gari hivi, lift ndio hii. Kaambia ndugu yangu, na ni kweli hii ni sapa. Hii kweli ni sapa. Kaingia lift juu. Kufika, yule yule jamaa amevaa kinyasa, anatembea akija. Sema, welcome to my home.
Karibu kwangu.
Wow. Ukuta karibu yote ni TV. Nyumba inakaa ni kama zile tunaonaga tu kwa movie. Ule ndugu akaniambia, nishikilie bishop. Shikilia, mlango ni mzito hapa. Tukaketi.
Bado hatuna socks.
Nakwambia chakula kimepangwa. Ndio maana mi huambia watu, ukiwa hapa jifunze kwenda kwa buffet. Hapo utajifunza mambo mengi. Haujui yaliyo mbele. Sio kama ndugu mmoja alichukua maembe ile ya plastic akaweka kwa sahani. Kaenda kukaa naye anataka kula. Ni kutokujua. Jifunze. Ambia mwenzako tembea kidogo. Enda kwa buffet ujue vile inakuliwangwa. Amen. So tukawa na buffet, tukakula to sit The other side.
Nataka tuketi pembeni kule.
Wakaniacha mimi nikiangalia TV. Kumbe anamuuliza shida zake zote na kile angependa afanyiwe. Because his organization, he feels the Lord spoke to him that his organization is going to adapt that man.
Kwa sababu shirika lake anahisi ya kwamba Mungu alimwelekeza shirika lake litamchukua limshughulikie mambo yote.
Na akapewa bahasha. Ndugu alirudi sasa kama anaongea tu peke yake.
Ndimi zimejaa.
Twende sasa. Hapa kuna mambo nitakwambia, hata nitakugawia kidogo. Unaona, kama angechukua ile ndogo nilikuwa nayo, mambo yake ingeishia hapo.
Ingefunga mlango hivyo.
Sema amen. Wangapi wako tayari kupata upako wa divine connections? Wave your hand and shout amen. Come on, wave and shout amen. Aliporudi, ile bahasha alikuwa nayo ilitosha kununua kagari na ikabaki. Mimi alimpatia, nitasema tu ile amount alimpatia, sina shida kusema, alimpatia $5,000.
5,000. Dola 5,000.
Alihesabu akasema, nyita wewe uliniombea, kamata hii, kamata.
Hiyo ni ya mafuta.
Zile zimebaki ni mingi. Nikasema, oh, hiyo ni tithe ama ni nini? Akasema wachana na mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mtoto huyu akiwa anateremka kwenye maji, hajui anaelekea wapi. Kumbe Mungu ametengeneza divine connection ambayo ilikuwa ndani ya boma ya mfalme wa Misri mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia Mungu ni Mungu, anaweza akatwist mkono ya mwenye nguvu ije ikusaidie, ije ikuinue, ije ikubariki, ije ibadilishe maisha yako. Nami ninaomba leo hii kila mkono wa kukusaidia iweze kuondolewa, iweze kukufikia katika jina la Yesu. Kila kizuizi kiondolewe, maana Bwana anafanya jambo jipya. Hebu upako wa divine connection ije kwako katika jina la Yesu. Biashara yako ione nuru, kazi yako ione nuru, watoto wako wachomoke, kila jambo maishani mwako ibarikiwe. Sema amen kwa Yesu. Nyosha mikono yote miwili juu, sema Baba, ninatamani upako huu maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Ikarababa. Wakati watupwe huko ndio msaada uli.
Ulitoka.
Wewe usiogope, hata kama adui yako ndiye ana pesa, hizo zake ndizo zitatumika. Jamani, kuna mtu anisikie hapa, kuna mtu anielewi hapa. Mungu anaweza akapindua mambo, abariki maisha yako, asababishe maisha yako kubarikiwa. Sema amen kwa Yesu. Punga mkono useme amen. Nataka kuomba sasa, maana sitaweza kumaliza hii. Nikienda nimalize tutachelewa. Ni saa 8. Wacha nikupe a very good example yangu.
Kupe mfano wangu.
Kuna jamaa kama jamaa 7. Nakumbuka it was 95.
95.
I just come from a lunch hour,
Nilikuwa nimetoka tu kwa mkutano kama huu.
sweating.
Natokwa jasho kabisa.
Got into my office.
Na nikaenda kwa ofisi yangu.
There was a long queue of people to see me.
Kulikuwa na watu wengi sana wa kuona.
In 95, I'm precise.
Mwaka 1995.
7 well-built men
Watu 7 walio miraba minne wameumbika vyema.
entered my office.
Wakaingia ofisi yangu.
And they said, one of them, the ringleader, and they are preachers.
Wakasema, mmoja wapo aliyekuwa anaongoza na wahubiri,
They said to me, unajifanya fanya hapa unahubiri.
nisikie.
Si wewe uhubirie watu wa kwenu huko wanakufa. Tunakupa siku 7 tukuone eneo hii. Nikapiga meza pa, nikasimama. Nikasema aliyeniita ndiye aliniweka hapa. Na kama you have to remove me, you have to deal with
Lazima ushughulikie naye watoto wako.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
Wakasema acha tutaona.
Hiyo tumezoea, tutaona.
Wakafungua mlango hata hawakurudisha. My secretaries were very much afraid because I had two secretaries that time.
Walihofu sana wale wenzangu ofisi. Nilikuwa na mabinti wawili waliokuwa wananisaidia.
Nowadays, me, I'm the secretary. Ukipiga simu mimi ndio nachukua. Maana I will be having three sometimes to come. Ooh, nimeprophesy ama nini? Sikia. When they left, I didn't bother.
Walipotoka, sikushughulika.
I said, Lord, cause something to happen that they may know I serve a living God.
Nilisema, Bwana, sababisha jambo litendeke, wajue natumikia Mungu aliye hai.
I will not preach about them. I will not say anything to anybody.
Sitawahubiria, sitasema lolote dhidi yao.
Mimi nikaendelea na mahubiri yangu. After about 2 weeks, I was going to the US.
Baada ya majuma mawili nilikuwa naenda Marekani.
2 weeks.
Majuma mawili pale kwenye ndege nilikuwa nimeketi kwenye klasi ya kwanza.
In the plane, I was seated in the first class. Sasa wakati wa ndege imesha iko huko sasa imetulia, wanasema unaweza fungua mishipi. Huko kuna mishipi. Na kama kwa sababu ya usalama wako unaweza achilia mishipi ikiwa imefunga. Mimi nikasema acha nifungue nitembee kidogo. Nikatembea nikaenda kwa economy. Nikivuka hivi naona jamaa katikati huko. Mmoja wa wale waliokuwa kwa ofisi pia anaenda Marekani. Nikamsalimu. Hi, how are you? Akasema fine.
Sema mimi niko mzima.
Fine.
Mzima mzima.
Ile kuniambia fine.
Ile ya madharau, mzima.
Mimi nikapita nikaenda nyuma, ndege kubwa. Nikarudi, nikamsalimia tena. Nikamuuliza, where are you headed?
Unaelekea wapi?
Akasema New York. Akasema, oh, basi tutaonana tukishuka.
Akasema anaenda New York. Tutakutana huko.
Kaenda mbele. Bado anaangalia aone naenda wapi. Nikaingia first class. Nikienda kwa mlango nikaangalia nyuma nione kama anaona ninaingia. Kama anaona naingia, ajue nimeingia wapi. Maana you can be in the same plane but different levels.
Unaweza kuwa kwa ndege moja lakini viwango tofauti.
You will be in the same Nakuru but different levels.
Uko Nakuru hiyo lakini viwango tofauti.
I'm not talking to somebody here today, but those that believe.
Ndio na haleluya.
Yeah. Nikaenda nikakaa. Tuliposhuka, tumefika New York. Nimeshuka, mizigo yangu ndio hii. Watu wangu wamefika kunichukua na wamekuja kunichukua na magari 7. Sijui zilikuwa za kazi gani, mimi niko peke yangu. Wamekuja gari 7.
Umekujwa.
Mizigo sijui iliingia gari gani. Hata ndani kuna kitu nilikuwa nataka hapo ndani imeenda. Sasa lazima nijikakamue, nijifanye pia na mimi nimetembea tembea. Bwana asifiwe sana. Nikaingia kwa gari, kupiga macho hivi naona ule ndugu ameketi na mizigo yake. His host hajaonekana. Nikamwambia my host, please, just 1 minute. Nikatoka. Kamuuliza, naona unakaa hapa, watu wako wamefika? Akasema hapana. Na umewapigia simu? Kuna simu inachukuliwa. Nikaita my host. Maana alikuwa na driver, akashuka, akakuja. Akauliza, where were you going?
Ulikuwa unaelekea wapi?
Akasema, ameandika kwa karatasi.
Ameandika kwa karatasi.
Nilikuwa naenda hapa. Akasema, wow, this is 3 hours drive from here.
Utaenda kwa gari masaa 3 kutoka hapa.
Are they picking your phone? No. It's ringing? Yes. Give me the number.
Inalia na wachukui simu, nipe hiyo namba.
My host anajulikana area hiyo. Alipopiga ikachukuliwa mara moja. Akasema, but he has just picked it. Excuse me, sir. Yes, this is Bishop so-and-so. Oh my God, I've been looking for your number. Where are you? I'm in New York City. I have your guest here from Kenya.
Ninaye mgeni wako hapa kutoka Kenya.
He's trying to call you.
Anajaribu kupigia.
Oh my, we are just at home. Was he coming today? I had no idea.
Hata sikujua nakuja leo.
Akasema, now what do I do? Just help him in any way to get here.
Nifanye nini? Msaidie tu kwa njia awaye yoyote afika hapa.
We'll pick it up from there.
Tutaichukua toka hapo.
Akasema, fine.
Akasema sawa.
Chukua address. Na akanivuruta kando. Akaniuliza, what do I do?
Nifanye nini?
Kamwambia, help him.
Msaidie.
How much do I give him?
Nimpe ngapi?
It looks like he doesn't have any money.
Anakaa kana kwamba hana fedha hata kidogo.
Kamwambia, whatever the Lord tells I give him $3,000?
Kila ambacho Bwana atakwambia. Mpatie $3,000, mpatie 2.
No, give him 2. Bwana amepewa. Akatoa 3,000. Kaniambia, I had a feeling to give him 3.
Nilikuwa nahisi kumpatia 3.
Now I give you whatever you give him.
Sasa nakupa wewe. Chochote utampatia.
That's a test.
Hiyo ni jaribio.
Vile alinipa nikampa zote. Yule ndugu alishika pesa, kapiga magoti, akasema, unajua ile siku tulikuja kwa ofisi yako, si mimi nilitaka. Mimi ni kuambiwa,
Nilisukumwa tu.
niliambiwa tu nikuje. Kwa hivyo tutaonana nikuambie mambo yote.
Nitafungua roho.
Nikamwambia sitaki. Wewe ubarikiwe na Bwana. And out of the 7 cars, one of them was given to him to take him.
Kutoka kwa magari 7. Mmoja wapo ila alipewa yeye mpeleke.
When God does divine connection,
Mungu akimuunganamanisha kiungu,
all of your enemies must witness of the doings of the Lord.
maadui wote lazima washuhudie Paulo utendaji wa Bwana.
And I'm telling you, no plan of the devil will succeed over your life.
Naambia kuna mpango wa ibilisi maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody say amen.
Mtu sema amen.
Now listen to this.
Sikiza hii.
When the Lord spoke in the palace,
Wakati Mungu alinena kwenye kasri,
the daughter of Pharaoh herself went to the river.
binti wa Farao mwenyewe alienda kwenye mtoni.
And it was a wrong time to go to the river, because it was a time when children were being thrown into the river and so crocodiles were feasting.
Hakuwa wakati unaofaa kwenda huko, kwa sababu ilikuwa wakati watoto walikuwa wanatoka kwenye mto, kwa hivyo kulikuwa na mamba kule.
It was an unhygienic zone for a princess to go and bathe at the river.
Haikuwa mahali panapofaa ambapo panapo usalama binti aende pale kwenye, lakini kwa sababu ya kuunganishwa kiungu, alisukumwa na Roho wa Mungu kwenda mahali ambapo mtoto alikuwa.
But because of divine connection, she was pulled by the Spirit of God to go to where the child was. Somebody help me and say, neighbor, they will come for you no matter where you are.
Mtu nisaidie, jirani, watakujia wewe, haijalishi uko wapi.
Your environment might stink.
Hali inaweza kuwa mbaya, inaweza kuwa imekukataa, lakini
Your environment might be rejected, but the hand will come. When the hand comes, no one can stop it.
hakuna tena naachilia upako, naachilia neema
I release the anointing. I release the grace. Receive in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana, sema amen kwa Yesu.
Say amen to Jesus. Come on, give him praise in the house.
Sifa kwa nyumba.
Oh, yeah. She went to a wrong place
Akaenda mahali ambapo hakupaswa kwenda,
because there was a divine connection.
kwa sababu kulikuwa na kuungamanishwa kwa kiungu.
Number two, she saw the boy,
La pili, akaona kijana,
identified the boy,
akamtambua kijana,
and said, this is one of the Hebrew boys.
akasema hawa ni mojawapo watoto wa Hibrania, mtu atakujia wewe,
Somebody will come to you, and no matter the story they are given about you, they will still say, I don't care.
na haijalishi hadithi gani amepewa. Watu watasema sijali,
They will say you don't have a good testimony, but they will say, I don't care.
watasema una ushuhuda mzuri, watasema sitaki kujua, watasema umeshindwa maishani, watasema sitaki kujua, watasema hiyo ni damu mbaya, sitaki kujua.
They will say you are a failure in life. They will say, I don't care. They will say that's a bad blood. They will say, I don't care, because there is a divine assignment that is attached to your life.
Ya kiungu na pesa juu
Somebody wave your hand and say, amen.
Sema amen.
Say a bigger amen.
Kuu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
The Pharaoh's daughter herself said, this is a Hebrew.
Binti ya Farao mwenyewe akasema huyu ni Mwibrania.
Watakusaidia hata kama kabila lako sio nzuri. Hata kama wewe mwenyewe umetoka kwa jamii ambayo inajulikana ni mbaya. She said, take this child.
Alisema chukua mtoto huyu.
Got hold of the child.
Akachukua mtoto
Took him to the palace.
akampeleka kwenye kasri.
I can see Moses wondering.
Naona Musa anashangaa.
Just a few minutes ago, I was seeing trees.
Dakika chache nilikuwa naona miti,
Now I am seeing glittering objects.
sasa naona vitu vinang'aa.
May the Lord surprise your life this year.
Bwana ashangaze maisha yako leo.
Say amen to the Lord. Touch your neighbor and say, neighbor, what you see now, you will not see it next week.
Ndiye jirani, unachoona sasa hautakiona kesho.
The Lord is going to do it for you.
Bwana atakutendea kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. If you believe it, shout a big amen. Give him a praise offering in the house. Come on, give him a praise.
Sifa
In the mighty name of Listen to this. I came just to pray and just to release that anointing upon your life.
Nimekuja kuomba kuachilia tu upako huo juu ya maisha yako.
How many are ready for this?
Wangapi wako tayari?
Are you ready for this?
Tayari.
If you're ready, can I see your hands? Lift up both of your hands and say, Father, release this anointing of divine connections in my life. Every law that is against their lives, I break it today in the name of Jesus.
Dhidi yao kuja leo kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Asante Yesu. Pokea neema, pokea nguvu, pokea leo kwa jina la Yesu.
Receive the grace, receive the power, receive it today in the name of Jesus. I stand on the blood, the blood of Jesus.
Nasimama damu ya Yesu, nasimama kwa neno la Yesu, nasimama kwa upako wa Roho Mtakatifu, naachilia neema ya kuunganisha miungu kwa jina la Yesu.
I stand on the name of Jesus. I stand on the anointing, anointing of the Holy Ghost. I release the grace for divine connections in the name of Jesus. May the Lord connect you.
Wacha Bwana kuunganishe, wacha Bwana achilie watu maishani mwako, Bwana achilie biashara yako Bwana achilie.
May the Lord release people into your life. May the Lord release your business to another level. May the Lord release your family. Kila uchawi, kila roho iliyozuia, kila pepo iliyosimama izuie maendeleo yako, sasa hivi naivunja, naivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naivunja sasa, naivunja sasa, naivunja sasa kwa jina la Yesu. Biashara yako lazima iinuke, maisha yako lazima iinuke, njia zako lazima zifunguke katika jina la Yesu.
Jibu kwake hawatakuuliza,
They will not ask you. My goodness, they will not ask you.
hawatakuuliza sababu Mungu anakuandaa kwa miujiza unakoenda itakuwa mahala pa kuandaliwa kwa mambo makuu.
Because God is preparing you for a greater mission. Where you are going is going to be a place of preparation for a greater mission. Some of you will be financiers of the gospel.
Wengine mtakuwa mnaeneza Injili, wengine mtakuwa wale wanaotoa Bwana achilie kiwango kikuu, Bwana awapeleke, wacha mlango ufunguke, wacha ufunguke, wacha ufunguke.
Some of you will be great financiers of the gospel. May the Lord release you to a new dimension of life in the name of Jesus. Let that door open. I said, let it open. I said, let it open. If I be a man of God, I decree that door open in the name of Jesus.
Kama mimi ni mwana wa Mungu, natangaza fungua kwa jina la Yesu mlango.
For this is the will of God.
Hii mapenzi ya Mungu.
May you receive it today.
Pokea leo, pokea leo, pokea leo
May you receive it today. I said, may you receive it today. In the name of in the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Thank you, my Father.
Asante Baba, kubariki jina lako, nakutukuza, nakusifu Bwana, nakuabudu Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I bless your name. I magnify you. I praise you, God. I worship you, Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I want you to rise on your feet.